Hujambo mtazamaji wa Mafoto, karibu ndani ya Corner Kick ili kukupatia habari za kimichezo za kitaifa na za kimataifa. Ni mimi nahodha wako Juliet Innocent, twende pamoja. Klabu ya Simba baada ya kuwapa mkono kwa heri baadhi ya wachezaji wake akiwemo Saido Ntibazonkiza, Rafael John Bocco, Luis Jose Miquissone, Kennedy Juma pamoja na beki kisiki raia wa Kongo Enoch Inonga aliyeuzwa katika klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Imetangaza rasmi kuongezea mikataba baadhi ya wachezaji wake Mzamiru Yassin, Israel Mwenda pamoja na Kibu Dennis, Richa Kibu kuhusishwa kujiunga na Young Africans. Wachezaji wote hao wameongeza kandarasi ya kusalia Msimbazi mpaka mwaka wa 2026. Baada ya kuongeza kandarasi kwa wachezaji hao, afisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amezungumza juu ya ugumu waliopata katika kuwashawishi wachezaji hao kuongeza kandarasi.
Tunayo furaha kubwa kutangaza kuongezea mikataba wachezaji wetu watatu muhimu. Namzungumzia Kibu Dennis Prosper mkandaji, tumemwongezea mkataba mpaka mwaka 2026. Lakini vile vile tumemwongezea mkataba Israel Patrick Mwenda ambaye naye ni mpaka 2026. Na tumemwongezea mkataba Muzamir Yasin Selemba naye vile vile mpaka mwaka 2026. Kwa Muzamir kuongeza mkataba mpaka mwaka 2026, tafsiri yake ni kwamba atadumu Simba Sports Club kwa miaka 10. Yaani ukitoa Mohamed Hussein Shabalala, mchezaji mwingine aliyedumu kwa muda mrefu zaidi Simba Sports Club ni Muzamir Yasin. Na kudumu Simba miaka 10 sio jambo jepesi hata kidogo, kwa sababu hapo nazungumzia makocha wasiopungua 8 wamepita chini ya Muzamir, na Muzamir ameweza kusurvive kwa makocha wote hao, na kila msimu unapoisha kocha anasema huyu nataka kuendelea naye kwa ajili ya msimu ujao. Kila msimu unapoisha kocha anasema Muzamir nahitaji kuendelea naye kwa ajili ya msimu ujao. Tafsiri yake ni kwamba Muzamir kuna kazi kubwa anayoifanya kiasi cha kuwavutia makocha tofauti tofauti na kumtumia kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Muzamir Yasin ana sifa nyingi. Sifa yake ya kwanza ni usikivu. Katika wachezaji ambao you will never kusikia ya kwamba ana utovu wa nidhamu. English imekuja automatic hapa. Katika wachezaji ambao hautakaa usikie wana matatizo ya utovu wa nidhamu ni Muzamir Yasin. Kwenye hadithi ya kumsajili Muzamir Yasin, aliitwa Muzamir Yasin, bana njoo. Muzamir akaenda kwenye mazungumzo akasema nina ofa mbili, lakini chaguo langu ni kubaki Simba Sports Club. Akaonesha ofa ya kwanza, akaonesha ofa ya pili, lakini akasema chaguo langu ni kuendelea kubaki Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji kiongozi ambaye kumbakisha ni jambo, kwa sababu hakuna kijiji kinachokosa wazee. Kama unamkosa Muzamir, maana yake ni kwamba mchezaji mwandamizi anabaki Shabalala, anabaki na Kapombe pekee. Hawatoshi peke yao, lazima kuwe kuna jopo la waandamizi kwa ajili ya kuongoza jahazi hili. Kumbuka sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba hivi sasa watakuwa ni wachezaji wapya, kwa lazima kuwe kuna vingunge pale kwa ajili ya kuwaongoza hawa wapya, kitu gani wanapaswa kufanya, kuwaambia hii Simba ni timu ya aina gani. Israel Patrick Mwenda nenye haikuwa rahisi. Unajua vijana siku hizi wamejanjaruka, wanafahamu haki zao. Kwa hiyo mazungumzo sio mepesi kwamba njoo usajili, akifika tu ameondoka, akifika anasoma mkataba. Na Israel Patrick Mwenda shule imo, mtoto Alliance yule, anasoma kwa mazungumzo yanakuwa marefu, lakini na yeye vile vile chaguo lake la kwanza lilikuwa. Najua moja kati ya kitu tunajivunia sisi kama viongozi ni maslahi ambayo tunawapa wachezaji wetu. Kwa hiyo hata anapomaliza mkataba akitakiwa na klabu nyingine, lakini chaguo lake la kwanza linakuwa ni Simba Sports Club. Katika usajili ama extension ambayo imetupa tabu kweli kweli, ndani ya wiki mbili hatukulala, ni usajili wa Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis tulifungua naye mazungumzo muda mrefu kidogo. Subirini ngojeni, subirini ngojeni, haina shida. Tukiwa visiwani Zanzibar kwenye michuano ya kombe la Muungano, tukamwita Kibu Dennis kwa ajili ya kuzungumza naye. Kibu Dennis tukaita wenzao wote hawa, wakina Muzamir, wakina Mwenda. Kibu weke ye bana subiri ye bana, gomba limegoma. Tukarudi Dar es Salaam hapa, ikawa nenda rudi nenda rudi nenda rudi, na wakati huo kuna watu walikuwa wanamnyemelea, yeah. Mabishano yakawa makali ya kimaslahi. Simba tunasema hiki, Kibu Dennis anasema hivi. Akiondoka tu amekutana na yani inakuwa ni vita kweli kweli. Na kama tungelemaa kidogo, Kibu Dennis tulikuwa tunamkosa safari hii, kwa sababu wavimba macho walikuwa wanamtolea macho kweli kweli. Wavimba macho walikuwa wana shauku kubwa ya kumchukua. Na ni kwa nini? Kibu Dennis ni mchezaji mzuri sana. Unajua kuna watu wana judge kwamba oh, msimu mzima goli moja. Hiyo ni wanasema hiyo ni final, eh? Lakini Kibu Dennis amefanya kazi gani msimu mzima? Kibu Dennis amefanya kazi kubwa sana msimu uliopita, kazi kubwa mno, tena kwa kujitoa. Kibu ndio wale wachezaji wanacheza kama timu ya baba yake, ndio Kibu Dennis. Kibu Dennis awe anaumwa, Kibu Dennis awe yani chochote, Kibu Dennis yuko tayari kwenda kuipigania Simba. Ndio wale wachezaji ambao yani ashindwe kucheza iwe imeshindikana sana, ndio utamuona Kibu Dennis anashindwa kucheza. Lakini visababu vidogo vidogo, sijui mafua, sijui kichwa, sijui mguu kidogo kama hauko sawa sawa, Kibu Dennis anatwanga hivyo hivyo. Unahitaji kuwa na wachezaji kama hawa. Hautakiwi tu kuwa na mafundi, unahitaji kuwa na majitu kama Kibu Dennis, majitu kama Muzamiru Yasin, ambayo yenyewe ni manginja nginja, yani kwenye tope yanakwenda, kwenye lami yanacheza, yani popote wako tayari kwenda kuipigania Simba Sports. Ndio Kibu. Unaweza ukamdharau Kibu unavyoweza kwa kuangalia namba, sijui magoli mawili, sijui goli moja, lakini kimsingi kazi anayoifanya Kibu Dennis, hakuna mchezaji yote wa Simba Sports Club ana work rate, ana uwezo wa kufanya kazi anayofanya Kibu Dennis. Kibu Dennis ndio anarahisisha kazi za wachezaji wengine wote wa Simba Sports Club. Yaani unamuona huyu ana shine, lakini kazi kubwa anaifanya Kibu Dennis. Na mimi nakwambia Tanzania hii hakuna timu inapenda kucheza na Kibu Dennis. Ni mchezaji mwenye nguvu, ni mchezaji ana uwezo wa kukaa na mali, ana uwezo wa kuondoka na mali, ni mchezaji mwenye akili ya kulazimisha, ni mchezaji ambaye commitment yake ni ya hali ya juu mno, na ndio maana wavimba macho walikuwa wanamtolea macho kweli kweli. Yaani mimi nakwambia tumekaa juu tuna negotiate na Kibu, chini wavimba macho wamepaki kagari kao, wanamsubiri Kibu ashuke waondoke naye.
Tuhame kwenye kikosi cha Simba tuangazie kunako kikosi cha Young Africans ambao mpaka sasa bado hawajatoa mkono wa kwaheri kwa mchezaji yeyote, huku taarifa za ndani zikisema kuwa tayari wamemalizana na mshambuliaji wa kimataifa Prince Dube pamoja na kusaini mkataba wa awali na kiungo mshambuliaji wa kimataifa Clatous Chota Chama. Ulikuwa nami Juliet Innocent ndani ya Corner Kick, hadi wakati mwingine, bye bye.